Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo hii tutakwenda kujifunza jambo, kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba dharau za watu zisikuvunje moyo. Dharau za watu zisikuvunje moyo. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumie na mafundisho yakafanyike baraka kwako, akafanyike msaada kwako katika jina la Yesu. Amen. Nehemia 4:1-3. Nehemia 4:1-3. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. 2. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyeje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? 3. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Dharau za watu zisikuvunje moyo. Tunamwona Nehemia pamoja na wenzake wakiwa wanajenga ukuta, wakiwa wamejenga ukuta, wametoka Babeli, wamepata kibali kwa mfalme ya kwamba warudi Yerusalemu wakaweze kujenga ukuta, na kazi ya ujenzi ikaanza, kazi ya ujenzi ikaanza. Lakini wakainuka wakina Sanbalati pamoja na wakina Tobia, wakaanza kuwadhihaki, wakaanza kuwadharau. Anasema Wayahudi hawa wanyonge, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyeje? Wayahudi hawa wanyonge. Kwa Sanbalati aliwadharau, aliwadharau Wayahudi, aliwadharau Wayahudi. Lakini Amon, Tobia pia Mwamoni alikuwa naye akasema kwamba hata hiki wanachokijenga akipanda mbweha angekibomoa, angebomoa ukuta wao wa mawe. Dharau za watu zisikuvunje moyo. Wako watu ambao watadharau unachokifanya. Wako watu ambao watakudhihaki. Wako watu ambao watakuona wewe si kitu. Watakuona wewe ni, watakwambia maneno ya kukuvunja moyo, ya kuvunja moyo. Lakini dharau za watu zisikuvunje moyo, zisikuvunje moyo. Usikubali kuvunjwa moyo na dharau za watu. Watu wanaokudhihaki, watu wanaokuona kwamba wewe huwezi jambo lolote, watu wanaokuona kwamba wewe huwezi kufanikiwa. Hizo dharau zao zisikufanye wewe, zisikuvunje moyo. Wako wakina Sanbalati wengi, wako wakina Tobia wengi ambao wamejaa dharau, wamejaa dharau, wamejaa dharau. Hawakithamini hicho unachokifanya, hawakithamini hicho unachokifanya. Maadamu najua kwamba hiki unachokifanya ni sahihi, wewe usidharau zao zisipate nafasi ndani yako, zisichukue nafasi ndani yako. Nehemia pamoja na wenzake walidharauliwa, walidharauliwa, na kile kilichokuwa nakifanya kilidharauliwa, kilidharauliwa, lakini hawakuvunjika moyo, hawakuvunjika moyo. Anasema Wayahudi hawa wanyonge, Wayahudi hawa wanyonge. Na ndivyo watu inawezekana watu wanakudharau, inawezekana watu wanadharau unachokifanya, wanakuona wewe kama huwezi kufanya kitu cha maana, wanakuona wewe huwezi kufanikiwa, wanakudhihaki, wanakudharau. Dharau za watu zisikuvunje moyo, dharau za watu zisikuvunje moyo. Watu wenye mioyo mepesi sio rahisi sana kufanikiwa. Watu ambao ni wepesi kuvunjwa moyo na watu wengine, huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako. Kumbuka kwamba wakati mwingine kudharauliwa ni kiashiria pia kwamba unachokifanya ni sahihi. Na lengo la kudharau ili kukuvunja moyo, lengo la kudharau ili kukufanya usiendelee na hicho unachokifanya, ili hali yako iendelee kwa hivyo hivyo, endelee kwa hivyo hivyo, siweze kubadilika. Nehemia pamoja na wenzake Haukukatishwa tamaa, haukuvunjwa moyo na dharau za Sanbalati, hakuvunjwa moyo na dharau za Tobia, na dharau za Tobia ambaye alisema kwamba hata hiki wanachokifanya, hata hiki anachokifanya, hata ukuta huu wanaojenga, angepanda mbweha, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao. Lengo ilikuwa ni kuwavunja moyo. Lengo ilikuwa ni kuwafanya wasiendelee na kile walichokuwa wanakifanya. Na ndio watu hao wanaokudharau, hao majirani zako wanaokudharau, lengo wanataka kuvunja moyo. Na kwa nini wanataka kuvunja moyo? Kwa sababu wanajua hicho unachokifanya, hicho unachokifanya, hicho kinachokifanya kitakutoa hapo ulipo na kukupeleka hatua nyingine. Furaha yao ni kuona kwamba wewe haupigi hatua, ndio furaha yao. Furaha yao ni kuona kwamba wewe unaishi maisha ya shida, ndio furaha yao. Lakini hicho unachokifanya kwa sababu kinataka kukutoa kwenye shida, kinataka kukutoa kwenye umaskini na kukupeleka hatua nyingine, kinataka kutoa hapo ulipo na kukupeleka hatua nyingine ya maisha. Na ndio maana wanakuja na maneno ya kudharau ili kukuvunja moyo, ili kukukatisha tamaa. Dharau za watu zisikuvunje moyo. Dharau za watu zisikukatishe tamaa, zisikuvunje moyo. Nehemia pamoja na wenzake hawakukata tamaa, hawakuvunjika moyo. Pamoja na kuwa Sanbalati akasema hawa Wayahudi wanyonge, akawadhihaki, akawadharau, akawasema kwa maneno ya dharau, lakini Nehemia pamoja na wenzake hawakuvunjika moyo. Dharau za watu, dharau za watu zisikufanye ukavunjika moyo. Wapo wakina Sanbalati wengi, wako wakina Tobia wengi ambao watadharau kazi unayoifanya, watadharau biashara unayoifanya, watadharau huduma unayoifanya, lakini wewe songa mbele. Puuzia maneno yao, puuzia dharau zao, puuzia dharau zao, dharau zao. Na wakati mwingine dharau zao ziwe kichocheo cha wewe kufanya kwa bidii zaidi, kufanya kwa bidii zaidi, kufanya kwa bidii zaidi. Tunaposoma kwenye Nehemia hiyo hiyo 4:6-7, maandiko yanasema basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi, walikuwa na moyo wa kufanya kazi. 7 sema kwamba lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, wakaghadhabika mno, wakaghadhabika mno, wakaghadhabika mno. Kumbuka, sio kila wakati unapodharauliwa inamaanisha kwamba hicho unachokifanya si sahihi. Na mara nyingi dharau zinapoinuka ni kiashiria kwamba unachokifanya ni sahihi na kinaweza kukutoa hapo ulipo na kukupeleka hatua nyingine. Kwa dharau za watu zisikuvunje moyo, ziwe kichocheo cha wewe kufanya bidii, kuongeza bidii zaidi, kuongeza bidii zaidi. Kama ni kuomba, omba kwa bidii zaidi. Kama ni kuomba, omba kwa bidii zaidi. Haijalishi ni kitu gani ambacho unafanya ambacho watu wanakidharau, watu wanadharau, iwe ni kichocheo, hiyo dharau yao iwe ni kichocheo cha wewe kufanya bidii zaidi, kuomba zaidi, kumkaribia Mungu zaidi. Dharau za watu zisikuvunje moyo, zisikuvunje moyo, zisikuvunje moyo. Nehemia pamoja na wenzake walidharauliwa. Wewe sio kwanza kudharauliwa. Wapo watu walidharauliwa lakini hawakuvunjika moyo. Wako watu walidhihakiwa lakini hawakuvunjika moyo. Dharau za watu zisikuvunje moyo, zisikuvunje moyo, zisikuvunje moyo, bali zikufanye uongeze bidii zaidi, bali zikufanye umkaribie Mungu zaidi, kumwambia Mungu upate iwe ni kitu ambacho akikupe fursa ya kumwambia Mungu neno kwa ajili ya dharau zao. Kumbuka kwamba kama wewe umeokoka, Mungu yuko upande wako, na wewe ni mtoto wa Mungu, na Mungu ni baba yako hasa, hawezi kukuacha utakaibika. Mwisho wa kila mtu Ambaye amemwishia Mungu huwa ni utukufu, huwa ni heshima, huwa ni heshima. Na ndicho kilichokuwa kwa Nehemia pamoja na wenzake. Hawakuvunjwa moyo na maneno ya watu, hawakuvunjwa moyo na dharau za watu, hakuvunjwa moyo. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya, na Roho Mtakatifu akupe neema, yakute neema ya kutokuvunjwa moyo na dharau za watu, za dharau za watu katika jina la Yesu. Hilo unalolifanya, kila hila za adui za kukukatisha tamaa, kila hila za adui za kukuvunja moyo zisambaratike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akupe moyo mkuu wa kusonga mbele. Mungu akupe moyo mkuu wa kusonga mbele. Amani na ujasiri viendelee kutawala ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.